Mwambie aingie rohoni, ajae moyo wako. Des Chroniques chapitre 20 verset 20. Matthieu chapitre 17 verset 27. Matthieu chapitre 17 verset 27. La technique n'est pas prête. Je commence par le livre de Matthieu chapitre 17, 27. Mais pour ne pas les scandaliser, va à la mer, jette l'hameçon et tuerai le premier poisson qui viendra. Ouvre-lui la bouche et tu trouveras un statère. Prends-le et donne-le pour moi et pour toi. Des Chroniques chapitre 20, verset 20. Le lendemain, il s'est mis en marche de grand matin pour le désert de Tekoa. À leur départ, Josaphat se présenta et dit, écoutez-moi, Juda et habitants de Jérusalem, confiez-vous à l'Éternel, votre Dieu, et vous serez affermis. Confiez-vous en ses prophètes et vous réussirez. Amen. Tunaweza kukaa. Les six catégories importantes à côté d'un homme de Dieu. Tabaka sita ya watu wanaofaa karibu ya mtumishi wa Mungu. Tulianza kufundisha kuhusu kitu cha Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu. Watu hawako sawa, neema haiko sawa, upako haiko sawa, na Mungu hawezi kutusikia sawa sawa. Kuna kitu kenye unaweza omba na Mungu anakunyima nacho, lakini mtumishi wa Mungu ambaye ana agano na Mungu akimuita Mungu, Mungu anafanya. Haiko maombi ya Ana ndio ilimpatia Samuel, lakini declaration yenye sacrificateur alifanya, akamwambia itendewe kwako kama ulivyoomba, na Samuel akafika. Kunaweza kutokea mlango ya kifo katika jamaa yako, na mtumishi wa Mungu akiintervenir, Mungu anasema hivi, simjibie kwa sababu tu anaomba, lakini kwa sababu ya agano yangu na wewe. Ona, mtu mmoja alijenga hekalu. Kujenga hekalu si mzaa, sinagogi, akida. Na mtumwa wake akawa mgonjwa maututi, karibu kufa. Akida akasema, najua msaada iko kule tu kwa Yesu, lakini mimi ni nani niende kwa Yesu? Hanijui. Acha niongee na watumishi ambao wao ni Wayahudi na ni makuhani, waende kuzungumza na Yesu. Walipofika kwa Yesu wakamwambia, ule jamaa haumjui, lakini anastahili kutendewa hii kitendo. Ametujengea sinagogi. Kujenga sinagogi haikumpa fursa ya kwenda kwa Yesu. Alijua kuna watu ambao wanaweza muita Bwana na Bwana atatenda. Na kwa sababu watumishi walienda, Mungu akajibu. Usijidai kusema tuko sawa shie bote. Mungu anatusikia sawa shie bote.
Utapata shida. Wakristo walipita kumlango wa hekalu wakaenda jaa. Matendo ya Mtume sura 3. Lakini Petro alipofika na Yohana, kwa sababu ni watumishi wa Mungu, Petro akamwambia, fedha sina, dhahabu sina, nilicho nacho nikupacho. Wangapi walipita ile siku pale? Kwa nini wasimponyeshe? Kwa nini wasimsimamishe? Kwa sababu hawana kitu cha Mungu. Watu wote wanaweza jua ongea, watu wote wanaweza jidai, lakini kuna wale Mungu aliwachagua. Ni pale Biblia inasema muamini Mungu mtaimarika, lakini watumaini, waamini watumishi wangu na mtafanikiwa. Confiez-vous à l'Éternel. J'aime cette parole. Et vous serez affermis. Confiez-vous à mes serviteurs et vous réussirez. Tu veux la réussite? Confie-toi aux hommes de Dieu. Vita kubwa yenye tuko nayo kwa sasa, shetani anataka awaachie kusema tunapenda Mungu, lakini heshima ya watumishi wa Mungu ishuki. Na hamwezi kumjua Mungu bila watumishi wa Bwana. Hamwezi fika nafasi Mungu yupo bila watumishi wa Mungu kuwaweka mkono. Unapenda réussir mu finance? Unapenda réussir mu ministère? Unapenda réussir mu foyer? Confiez-vous aux hommes de Dieu. Shetani akijua kama utaponea kwa huyu mtumishi, anaweza kuletea maneno ya kila aina ili yakutenge naye. Hii ndio maana Petro alijua siwezi ponea nafasi ingine kama haiko kwa Yesu. Mpaka akamwambia twende tena wapi? Na kwako ndiko kwa maneno ya uzima. Shetani alijua double portion ya Élisée iko ndani ya Elia. Découragement ya petit le fils de prophète. Banamwambia we ni nani? Unaenda wapi? Mwache ataenda. Anasema kama Bwana aishivyo sitamwacha. Juu ya nini bamvunje moyo? Shetani alijua akiambatana naye kuna kitu kenye atapata. Katika maisha ya kiroho inaweza tokea hata mtumishi yeye peke akuvunje moyo, lakini ujitie moyo na ubanane naye. Elia akamwambia Elisha, sitaki tena kutembea na wewe, urudie. Akamwambia, Baba, kama Bwana aishivyo mimi sitakuacha, nitakuwa na wewe mahali pote. Na wakati walivuka Yordani, ndiposa akasema, omba chochote utakacho nitakupa, nipe roho yako maradufu. Akapata roho maradufu. Alifanya miujiza 14 ambayo Elia hakuifanya. Kila fasi kwenye utaona lourdeur, kila fasi kwenye utaona vita, ujue kuna baraka. Petro ameloa usiku mzima samaki, nyavu ilikuwa mwepesi, anatosha mayani mwepesi, anatosha mayani very softly, hakuna chochote. Lakini saa Yesu alikuja kumwambia ashushe nyavu, nyavu ikakuwa kilo sana mpaka ikaanza kukatika. Inamaanisha mahali baraka iko kuna uzito fulani. Hata maombi yenye iko na baraka, ukitaka uanze maombi ya baraka, unasikia mwili na katala, kuna vita, kangamana mpaka ile baraka itatokea. Kila mara unaona vita katika jambo fulani, kuna kitu kinafichama ndani. Uzito ingine haiko mikoshi, uzito ingine ni baraka. Nani iko na amen zaidi ya jirani yake? Kolta inapeze, lakini nafanya maisha ya mtu kuwe mwepesi.
Iliandikwaka katika maisha yako kabla haujazaliwa, utatuliaka chini ya miguu ya mshosi. We hauyue. Depuis haujazaliwa Mungu alijuaka kuna siku utakuwa mtoto wa Jehova Nisi. Kwenye ulikuwaka tu kutatokaka kama problem fulani na unajiretrouver hapa. Sasa usilete buyuai hapa. Mungu alijua na Mungu ananijua kukushinda wewe. Anajua jana yangu, anajua leo yangu, anajua kesho yangu. Na majibu ya maombi unatafutaka Mungu akaidepose mkinywa yangu ili nikuelekeze mahali unatakiwa kukua. Sasa vita ya shetani ni nini? Hawezi taka ubakie kwenye Mungu alikuletaka. Batakwambia tuko wa magicien na tangia kuzaliwa atujua hata madawa mfarmasi zote. Dawa moja mimi najua ni vitamini C, juu na kwa butamu. Jumisi ingia mu hospitali. Atujue nyumba ya mfumo. Batakwambia hiki na hiki. Sasa Yesu ye ameitwa njo majina zote, kahaba, Beelzebuli, mwenda wazimu, bali muita jina zote. Lakini Petro akasema wewe ni Masia, mwana wa Mungu, tena wewe ndio njia. Ye peke anasema uzima. Tena mimi mnavyoniona hapa ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Maana yake usijiatashe na mtumishi wa Mungu juu ya mapublicité za ku television. Non, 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 non. On s'attache à un homme de Dieu par une révélation, par une conviction totale. Ukishajua kuna kitu Bwana ameshaniambia. Unajua mtu wa Mungu wa kweli, hata kama usikie vita gani, ndani yao kuna kuwaka connection yenye na kuunga pamoja naye. Wewe peke unasikia roho yangu iko sawa. Kila vita haiko mikoshi, kuko vita ya annonce ya kuonyesha kwamba baraka iko ndani. Mtu mmoja aseme amen. Pourquoi Mungu akutia oro yulu anaitia chini? Sasa sikiliza. Watu wa aina sita wanaohitajika kumzunguruka mtumishi wa Mungu. Hii message nitaiendelesha pale kwa ibada ya pili. Ninyi mpate vipengele fulani. Mtumishi wa Mungu ana kitu cha Mungu. Mtumishi wa Mungu ana represente Mungu mzima chini ya jua. Mtumishi wa Mungu ana upako. Mtumishi wa Mungu sasa vile ambasade ya mbinguni duniani, lakini mtumishi wa Mungu anavaa mwili. Mwili ni mwili. Mwili ina hasira, ina manunguniko, ina zambi, ina mawazo, ina chochote. Anaivaa mwili. Na Kristo anasema roho ni razi, lakini mwili ni dhaifu. L'esprit est prêt toujours, mais la chair est faible. C'est un ange, c'est un esprit, mais il a une enveloppe qui est très faible. Mwili. Mtumishi wa Mungu anapata saa ya kuombea dunia mzima. Bamuite huku, bamuite huku, bamuite huku, anaomba, anaomba. Kila mtu anakuya, ifo mtumishi wa Mungu ampokee, ifo aongee naye. Lakini mtumishi wa Mungu ni wachache wanaomwombea, ni wachache wanaomsikiliza, ni wachache wanaomuelewa. Kategoria ya kwanza inahitajika msentiri ya mtumishi wa Mungu haiko kategoria ya bamandia, ni kategoria ya ba intercesseur. Wakati yote tunahubiri sana, wakati yote tunaombeana sana, tuko dépouillé. Kuna nguvu zinapunguka. Na hii wakati Tunahitaji watu ambao watakatala kula na kunywa, ambao watakataa kutembea na kusema Mungu simamisha mtumishi wako, Mungu mjaze nguvu aendelee. Sasa Mungu akinijaza nguvu ya kuendelea. Kuna mtu mmoja ameniambia Bukavu, ni engineer mmoja akaniambia, alikuja kuleta sadaka, alikuwa analia machozi. Mimi naambia una shida gani? Akaniambia baadaye, nina shida kwa sababu namuomba Mungu wa mbinguni akuweke mpaka wajukuu wetu nao wakutane na wewe. Alafu ananiambia kwa dunia hii ya kupana masumu hatujui kama utakuwa mzima. Kamwambia nitaishi. Uchungu yake anasema, na alikuwa Mkatoliki. Kwa sababu nyie kazi yenu ni kutukana Wakatoliki. Kila mporomo yashaporomoka kwa na akili. Maisha yake ya kiroho za mshinda na wakilia madini ya watu. Uchungu mmoja ninayo, wajukuu wetu wakutane na wewe. Na anasema mimi siko hapa Goma, lakini nakuombea usiku na mchana. Uliza ndugu yako, je, unamwombeaga baba? Tunawindwa, tunategewa mitego mingi. Pasipo maombi hatutaweza. Paulo yuko naambia wa Filipi, msiniache katika maombi. Paulo, we apôtre, puissance, connaissance, wakuombee namna gani? Anajua vita ni vigumu. Yesu anajua Goligota ni yake, vita ni yake, lakini anapeleka mitume, anawaambia twende omba, twende omba, twende. Mitume wanalala, anawalamusha, anawaambia muamuke muombe hata sa. Maana na mie niko na besoin saa ya watu wataniencourager mu prier. Yesu ndio Mungu. Mais shi tuko na watu ya kucritiquer, hapana watu ya kuintercéder. Et c'est parmi des choses qui amènent la mort aux hommes de Dieu. Wakati naomba nahubiri, pepo na kutoka. Ulitapashwa kufa, naomba mauti natoka. Naomba unaacha zambi na kuhubiri. Ile pepo zote zinajikonsentraka kurompo ya kuzimu, wanasema turudie kwake. Abata kutafuta tena wewe. Turudie kule tumtafute paka tumharibishie kila kitu. Pepo zinarudia, zinaanza vita na mie. Nikipata jaribu, nyie wenye niliombea tena, jo mnainuka sasa, ha atakoma hii mwaka. Mnasahau kama ni mareturu zenu. Ndio maana watumishi wa Mungu wengi wameacha kazi ya Mungu. Wanaendelea tu mubiro, lakini kazi ya Mungu waliachaka zamani. Basi vita ilikuwa mingi na hana mtu wa kuintercede. Mmoja aseme amen. Deuxième catégorie ambayo inahitajika karibu ya watumishi wa Bwana, c'est une catégorie de sages. Watu wa akili. Wale wakina Betsaleli. Kwenye Musa aliona vision ya kujenga tente d'assignation, Betsaleli ya kukua. Lakini sana fika na expliquer vision. Betsaleli ye peke ana construire ile tente. Anaijenga vile. Nikisema nitumike na nguvu, upako, akili, mawazo, ndakufa mbele ya wakati na hii kazi haiendelee. Watu wengine wako tu na besoin ya kusikia papa iko na besoin ya kitu fulani, na watu wa akili wanaifanya tayari. Il y a des églises yenye pasteur ataanza culte 15h, anafika mkanisa 15h30, instrument ya waka. Ye peke anawasha instrument, ye peke anaenda ku groupe, ye peke sasa anafika kwa madhabahu, message yote aliprepare ilishapotea zamani, anaanza ubiri juu ya bougie ya groupe. Kuna watu wanapaswa kuwa tu pale juu ya kupumzisha akili yake isiwaze vya dunia, lakini akili yake imedite parole. Akili yake isiwaze pili ya mikrofoni. Akili yake isiwaze usafi ya kanisa.
Akili yake imedite, mtu akifafa akikuya arudie na uponyaji. Mtu wa shida akikuya arudie na uzima. Watu wa akili. Mungu atupe neema, atupatie ba Betsaleli, watu ambao mahali pote wanaweza fika waheshimishe maono. La technique, c'est une connaissance de Betsalel. Construction ya temple inaomba ba Betsaleli bakuwe pale. Utaona pasteur iko au four et au moulin. Asimame huku, asimame huku, anafika na âge moya, anaanza pata AVC, anaanguka kwa madhabahu. Watu wanasema Mungu anampiga. Mungu atampiga tu, yeye anashindwa kupiga wenye yuko mbwati de nuit. Kumbe AVC. Na mwingine apôtre alikuwa anahubiri, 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 anaanguka kwa madhabahu. Intercession prière. Mungu mtumishi wako asimame. Anabambia njala 3 jours siakula chakula. 3 jours niko njala. Troisième catégorie yenye inastahili kuwa karibu ya mtumishi wa Mungu ni catégorie ya kudéfendre vision. Sema défense. Kudéfendre vision. Ça, c'est une conférence, c'est un grand séminaire. Je parle aux responsables. Yesu, niwape mfano. Anakufia Yerusalemu, ishara. Wanamvua manguo yote mpaka nguo ya ndani haionekani. Jerusalem. Anafufukia Jerusalem. Anaambia mitume mkuye, mtakuwa batémoins yangu. Na mwanzie hapa hapa. Pourquoi mwanzie Jerusalem? Hapa njoo aliona utupu wangu. Hapa njoo madhaifu yangu ilionekana. Mwanzie hapa hapa Jerusalem kuwaonesha kama mimi ni Bwana na Mwokozi. Hapa kwenye nilizaraulika. Mwanze munishuhudi, mtakuwa washuhuda. Unaona maana ya washuhuda? Vous serez mes témoins. Kama Yesu na alikuwa na besoin watu ya kumtémoigner, watu ya kumsemea mazuri. Yesu ndio Mungu mzima, alikuwa nabo besoin, itakuwaje shie? Unaweza ombea mkanisa haina uiseme mbaya. Vous serez mes témoins. Jésus-Christ, lui le véritable Dieu, avait besoin d'un témoignage, des témoins. Témoin ni mtu mwenye anaishi na wewe, anajua faiblesse yako yote, mwenye anatémoigner force yako. Vous serez mes témoins. J'aime une personne dans la Bible, aveugle, de naissance. Dans Jean chapitre 9, verset 1er. Yesu anampagala matope. Anapona. Ba juif juu ya jalousie wanamwambia kuya hapa. Nani alikuponyesha wewe? Wewe ulikuwa kipofu kwanza. Anasema ndio nilikuwa kipofu. Nilikuwa siaonaka depuis kuzaliwa. Na uliona? Akasema ule Yesu mwenye mko nasema sema mbaya. Uli. Alikuwa akanipagala matope. Akanambia nende nao na nikaona. Bakacheka. Unaona kama huko kichwa sawa. Biblia inasema mu Jean chapitre 9 ukishuka chini bakamwambia ule ni mwenye zambi. C'est un farceur. Akamwambia sizani kama mwenye zambi anafungulaka macho ya watu. Nyie ndio mnajua ile partie. Mais mimi najua tu kama mimi alinipagala matope na nikaona. Oh, ushona wapi wanapagala matope juu mtu aonse mfumo vile. Wewe rudishia Mungu utukufu, tukana ule. Akacheka kipofu wa domo. Akasema apparemment mko na besoin mkwe wa disciple yake mehamuyapata gisi ya kufika kwake. Mi naweza baongelea naye na mtapata mwanya. Aisha kwa déjà camarade. She tuko ba disciple ya ule mwenye zambi. Toka, bakamfukuza, bakaita bazazi yake. Mtoto wenu alikuwa aveugle ndio. Aliona, bakaogopa wasitengewe msinagogi. Bakasema alikuwa kipofu, megisi aliona shi atuyue. Ni mtu mzima. Ajitete tena bakamrudilia. Batu kuna roho mbaya. Kupona tai bambie kitu. Biko tuna problème ya kujua bilikuwa aye bachafule Yesu.
Kuya hapa. Tunakwambia ni magicien ule garçon, ni Beelzebul. Ndio maana kwanza wake ni aventurier, mpenda raha. Anamwambia tunataka kuhusiana na adabu. Mungu nimalize maji. Kama ni Beelzebul sijui. Kama ni magicien sijui. Kama ni mwenye dhambi nyinyi mtayua. Kama akusoma ile ni yenu. Mimi najua hii. Njoo nini ile moyo? Mungu enda bamalizia. Nilikuwa kipofu. Sasa macho yangu inaanza ona. Ile ingine muijue nyie peke. Un défenseur de la vision, huyu bwana hakwenda ambia Yesu bali kusema hiki na hiki. Ah ah. Défenseur aenda kiambie leader, anamalizanaka nabo ye peke, anamaliza na kazi inaendelea. Kuliko umoya ingrat mu Bible, Jean chapitre 5 verset 6. Yesu anamuuliza, veux-tu être guéri? Ata sa réponse, Seigneur, je n'ai personne qui peut me jeter dans la piscine. Je n'ai personne, Seigneur. Yesu anacheka anamwambia, usiogope, prends ton lit, lève-toi. Anapona 38 ya maladie, kufika munjia banamuuliza, nani aliyekubebesha kitanda siku ya Sabato? Hata jina huyu kipofu wa kuyuaka, huyu mgonjwa wa kuyuaka. Anasema mtu umoya ndio aliniponya na ndio aliniambia ni. Donc batu ni babaya sana. Ase ni mtu tu moya hivi ndio mwenyewe. Donc akujiokipia hata na kuyua Yesu ni yetu kwanza akusikia hata français. Nyie mko ba francophone. Ba francophone sana wanasema prends ton lit, lève-toi et marche. Prends ton lit, lève-toi et marche haiko kusema wendi. Simama, chukua kitanda utembee. Kuko tofauti ya kutembea na kwenda. Baikwambia utembee manake ni kupima examen ya kujua kama ulishapona. Me yeye akasema na kama mtaniona tena hapa manake siko sawa. Fiu na akaenda. Mais Marc chapitre 5 verset 25, mwanamke alikuwa alivia damu pendant 12 ans, anagusa pindo ya fasi ya Yesu, inakauka pale pale. Aliendaka anabakia mfuli. Mpaka Yesu anasema kuna mtu amenigusa. Akatia mkono juu, akamwambia Bwana, mi ndio nilikugusa. Yesu akamwambia uende sasa zako, imani yako imekuponya. Maana yake angiendaka na Yesu yamwambia magonjwa ingefanya nini? Ingirudia. Ndio problem yenu ile. Tuko tunawaombea, unabarikiwa na unaendelelea. Prends ton lit, lève-toi et marche. Jamaa akakwepa. Et puis inauma sana mtu molijitoa kwake sana, kesho ageuke ingrat kwako. Ça fait trop mal. Geukia voisin mwambie, wewe usiende, tembea tu. J'ai une fille wa hapo kanisa mwenye Mungu alibariki mariage, akaolewa Kinshasa na député. Mpaka leo ule dada iko fidèle ku un dixième. Mimi naambia unaombeaka pia, naambia mimi naombea ku Philadelphia huko kwa Toms. Mimi naambia, oh, pourquoi upane dîme kule? Anasema mimi sikufundishwa vile. Dîme lazima irudie kwetu. Anasema mimi sikuendaka, mimi nilitembeaka. Or na mimi nilikuwa namuuliza vile tu ya kumpiéger. Mtu mmoja aseme amen. Le défenseur de la vision. Batu bakutapa byabo. 2 Rois chapitre 5. Kafie kamwa ka esclave anakapeleka Samari, Syrie. Kanekala munyumba ya Naaman. Kanaona Naaman iko na ukoma. Anasema ingalao laiti mungimpeleka bwana wangu aende katika muji wetu. Ndani ya muji wetu kuko prophet. Na huyu ataponyesha ukoma. Tuko na watu hapo shaka ona miracle ya kila aina, lakini hawezi témoigner quelque part. Niko na mtoto wangu wa mwisho mnyumba anaitwa Samuel, alinibariki jana.
Kuishi na mtu mwanajua nguvu zako ni neema. Alikuwa na imbo yake ya kanishi, imbo inakufa. Na mimi sikuwa kwa nyumba. Wanasema wanataka enda zika imbwa. Anaambia no, papa ataifufula. Muache papa ataifufula hii imbwa. Unaona mtoto anaka kama vie ashindwake kitu. Papa atafufula hii imbwa. Quelle croyance! Mtu wa kazi akacheka, bakazika imbwa. Hapa kuniambia ile habari. Leo asubuhi wananiambia walizika imbwa ilikufa. Alikuwa anapenda ile imbwa. Sasa mimi namuita namwambia, wanazika imbwa. Na wala anasema sasa wewe ulisema ndaifufula. Ase oui, niliwaambia pale nikosea sana. Nilijua presence yako itafufuka. Mimi ase ungifufula, mimi naambia ni 2 secondes. Ananiambia ase iko mkaburi hapa yaoza. Iko hapa yaoza. Ah, mimi nikamwambia tushachelewa kanisa. Nilikomprendre na kwa menace hii. Asema iko hapa ayaoza. Mtoto wa 8 9 ans alishajua kama papa iko na nguvu ya kufufula. Quelle foi! Parce que aishasikia nishaombea mtu akafufuka. Kama nilifufula mtu imbwa. Lazima kuishi na watu ambao wanajua nguvu ya mzazi ni hii. Le défenseur de la vision. Hatuna bali. Ni wachache sana. Prophète Moses, c'est un prophète. Mais anaweza niletea mtu wa shida, papa ombe huyu mtu wa shida. Mais uko prophète, pourquoi umombe? Anajua ngazi inapishana. Mtu alipe bie kutoka mbali aende kuombewa. Ni wachache. Petro après Pentecôte, kana kama Yesu haiko Mungu mu prison, anasema hatuwezi kana mambo tuliyoona tuliyoyasikia, hakuna jina lingine. Oh Petro, usulikana hapa juzi hapa bon, haiko mie ule ilikuwa mwingine Petro. Saa hii niko na Roho Mtakatifu, hakuna jina lingine lipasalo mtu kuokolewa isipokuwa la Yesu peke yake. Mungu akupe neema ya kusukula kinywa chako. Praise the mighty God. Quatrième catégorie, c'est une catégorie ya batu wenye biko na matala. Sema talent. Unajua talent? Talanta. Talent nao ni kitu ya Mungu, lakini inafanya kazi sana chini ya jua. Acha nikupatie example. Technique ni talent, mécanique ni talent, football ni talent, kuimba ni talent. Sunaona mie niko adorateur, mais sina talent ya kuimba. Maintenant il faut nyuma yangu kuko iko na talent ya kuimba. Si on comprendre vizuri? Pale unaweka tu ishara nyuma pale, Alain iko pale, Sœur Melanie iko pale. Maana yake nikiingia tu DS kidogo, hamtasikia nyinyi. Unaona ile matekniki yangu, nyamu yake. Deja mwa ile tu groupe pale vous banapanda tayari. Niko adorateur mais sina talent ya kuimba. Sasa watu wa talent ni watu wa aina gani? Ni mtu mwenye alisoma na kile kenye alisomea anakimaîtriser. Niwapatie exemple. Petro alikuwa na talent ya kuloa samaki. Yesu ni Mungu, mais ministère yake iko na problème ya finance. Nalomba alipe kodi na hana finance. Anaangalia mkese yote hakuna chochote. Anasema no, Petro kuya, wende uloe samaki. Pourquoi anatuma Petro? Parce que Petro ana maîtriser kuloa samaki. Est-ce que mimi naeleweka vizuri? Église, il faut tukuna ba mécanicien mukanisa, ba électricien mukanisa, ba soda mukanisa, batu ya kuvimba. Donc ukitafa muza anafaa tu mikono unarudia. Catégorie yote inakuwa fier sana. Uko na problème, uko na dossier fulani, wanakupeleka fasi kwa unajulikana. Je te bénis un jour, mtu mwana ni escroquer parcelle. Kisha ye peke alisha escroquer, anataka kimbilia kwa auditora. Bananiita kwa auditora.
Oh pasteur, pasteur, pasteur. Nachomoka kwa auditora. Auditeur ni mtoto wangu. Ananiangalia, anasimama kwa kiti, Lusako. Anaambia repo. Pale mtu anakuwa chef deja repo. Kuko nini hapa? Ule ule plenia. Papa, jambo papa pasteur. Mie baba sina shida na wewe papa. Mie ndio nilikuwa ndio nasema papa, tuongelee njoo hapa. Juu kule biko na watu biko, mimi naambia no, no, we sema tu. Papa pardon papa. Twende tuongelee kunyumba basi. Auditeur anamwambia botia na prison. Anaanza fanya mikulu hivyo. Niko na diabete, niko na diabete. Et puis c'était un colonel. Niko na diabete. Tulikuwa Reverend Josaphat. Mimi naambia hivi uko na diabete mwache. Akie tuongelee nje. Kufika nje sio Mungu anihurumie papa. Nilikuwa nafikiri nikifika huku, nikajisikia ile siku Mobutu. Mgini yote nakamatika. Mtu yuko na talent. Nafika ku douane pale, yuko napiga mavisa, mavisa, mavisa. Fia hata alikuwa ngambo ya Rwanda, ananijua. Toka kumustari papa ustahili. Unasikia bien. Sina mimi niko mtu. Nasalimia kila mtu mfrançais, ça va? Ça va? Bana nigongea visa. Hapa tunaenda Lubumbashi kwa aéroport. Il y a une fille de l'église qui travaille à l'aéroport. Anasema ndashughulika na vitu yote, vitu yote. Mungu awainue. Watu walio hapa, Mungu atupatie watu ambao wako na matala fulani. Talent mtoto anazaliwaka nayo. Na sasa bazungu wanaonaka talent chini, banaanza ikomalisha. Unaona mtoto analunguza television, anabranche, anachomeka. Mzungu ana comprendre déjà que ni réparateur, ni ingénieur atafabriquer ma appareil. Mais huku tu mtu akichoma television, pepo, shetani, twende kushedi miracle, délivrance. Twende tumdélivrer talent. Il faut kuachia mtoto talent. Huku tu mtoto wako akaenda tu mafiga anakula, oh pepo ya buroho. Bulozi ya tate ya mama yake hii, il faut itoke. Ule petit ni cuisinier. Il faut kuanza kumapprendre pole pole afanye kazi. Mtoto wangu wa pili alikuwa anazuia magari angali mdogo, anapenda vola, leo ni chauffeur. Una comprendre que âge ya chini. Mtoto tu akicheza kabumbu kwako we, déjà ni prière. Juu kabumbu ni bulozi, il faut mpeleke ku prière. Bengine kabumbu ni mutai kwao. 2 à 3 ans petit anazoea balo, banamtosha kwa masomo. Banampeleka mu centre ya foot, anakuwa anasoma kule langue na iko na pratiquer mu 10 ans, 15 ans ana explosé monde yake inampatia chance ya kukua star mu dunia. Mais huku tu mtoto uchita kabumbu, oh papa niko nashindana kunyumba, mwangaishi wa hatari, hatupanake chance. Hata Yesu iko na besoin ya watu ya talent. Niulizie voisin, unajua nini? Commerce ni talent. Mtu mmoja aseme amen. Niko na besoin ya watu wenye biko na talent. Banizunguke. Unaweza ambia petit wewe simama, fanya hii. Anaenda ifanya. Sasa piga muziki hapo, una sentir que ni talent ya kupiga muziki. Cinquième catégorie ni wale watu ambao c'est très profond, wako na nguvu ya kuveiller sur le stress d'un leader. Tuko na bale bana veiller, bana kesha. C'est très important. Mtu mmoja alete amen. Nikubaliane kama stress yenu na yangu haiwezi kuwa sawa. Mimi nikiombea mtu ifole mtu ajibiliwe. Kama ajibiliwe roho yangu haiko sawa. Hata nifanye semblant nasikia roho haiko sawa. Sasa stress ni za hatari zisiwezi kusabilia. Mena kila leader anakuwaka na besoin ya watu. Angalia Farao. Farao ni wa kwanza kupenda banamuke. Ule papa Farao. Na batumishi yake maisha ya kama roi Farao, yeye kikina mudestrasaka ni banamuke. Banaona Sara, une belle femme de taille de figure. Abayaona mwanamke wa vile mwinchi yabo. Abrahamu hakuwa blague. Alitafuta kano. Banaenda tayari kuambia baba yabo Farao, benye unapendaka baba, Inaonekana munjia huko. Si ni païen, iko tofauti na pasteur, tofauti na roi. Est-ce que tuko pamoja? Ye ni roi. Tunapata mwanamke. Mbona ni femme mariée? Abraham kumbe ye peke ni faible wa hatari. Juu ya chakula anapana bibi. Kwenda kumuona wanasema, mwe tulikuwa tunakwambia njoo huyu. Balikuwa na veiller ku stress ya Farao. Yesu anaambia watu hivi, Aisha sikia madharau, Beelzebuli, mwenda wazimu, pepo, maneno mingi. Anauliza ba mitume, batu wananisemaka nini? Ah! Mitume anasema tukimwambia mkutano leo haitafanyika. Tuambiane kweli kanisa, kila mtu roho inalumaka na maneno. Hata ujazwe, hata ukwe nani. Baki kusema tu kuko mwenye anawaki. Kutumu akisemewa na hata kula. Kumu akisemewa na anaanza sema sema sana. Jua jidestresse. Kutumu akisemewa hata telefone anaanza pasula. Jua alisikia wanamsema. Ndio maana usipelekake habari kwa kila mtu. Unaweza geuka tena mbaya kuliko mwenye alimsema. Batu wanasema nini juu yangu? Ah. Mitume na yua réalité. Ki wanamuita Beelzebul, baleta vie hivi na hivi mais mwa katia mkono yule. Ase unakuwa nabii. Mwingine ase bwana kwa bana ukomparaka na Jérémie. Prophète Jérémie, c'est un grand prophète de la Bible. Mwingine ase hapana. Batu wanasema uko Jean Baptiste ulifufuka. Hakuna mtu mwenye alimwambia bashatuambia unakuwa mlozi. Hata umoja. Eske balita Yesu nabii wapi? Bafarisayo. Balimuita Jérémie wapi? Mitume kaona kuchunga roho yake. Tusimpeleke vitu vya ovyo mkichwa kisha kazi iharibike. Me Yesu ye peke anajua vérité. Na nyie mnasema niko nani? Njo Petro akasema akosa ujuju wake, wewe njo Masia, mwana wa Mungu liye. Yesu akasikia bien. Sasa ndakupa fungulo. Unajua ukitapa mtu anakupatia kata kenye kupa. Nani kushie mwenye apende tapiwa hapa? Ata bwanako alishazeeka. Kwa namuita mineur. Tonton mineur. Ka François. Bagalwa, non, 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 Bagos. Chéri Bagos, Mumberto. Biko na kuheshimia juko na bwana. Nyangula etapa. Faso tu ya kumutapa. Ye peke anakuuliza, frais de poche yako ingali. Ah, chéri mi bya franga bya niambie kitu. Wewe njo wa maana. Kumbe huko mwizi memuko mwakili tu. Mimi naitemonyaka chaque jour mara mingi kupor hapa hivi maibobo akanikula franga mie huyu juu ya kunitapa. Kuchomoka mugari grand maître vieux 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 unashinda Obama. Vieux bakawila bote ni bure kwako vieux. Vieux bakwachi. Vieux na utakufaka. Asi ona sapato ya vieux. Ona kebo. Mimi nakwambia bakanizunguruka hata 16 maibobo. Ye njo acteur wa kunitapa. Sinibambia siku orfele, si vieux huyu. Vieux huyu. Nikasikia bien. Ase vieux unatea. Vieux wewe kupitia mahubiri liloba. Petit frère ya Yesu njoo hii. Kisha mwisho akasema, mepeti yako iko fao. Ah. Basha kutapa na wewe vile kameme na uko mutu. Nilikuwa na ka $20 kangu. Nikatambia alombe échange ya kule hata 15 au 5 aniruchie nusu. Ile tu kuona 20 akanikulia avance. Asena via alombake échange. Via alombake si amupa zote. Hata banakuambia bwana yako alikuwa na fie fulani sana fika munyumba. Kama uko mtoto wa simba Maîtriser tonton, mwambie chérie, ikala hapa mtakatifu wa watu. Kuniambia ulikuwa na bafie oh fulani, siwezi itika. Mimi naiona kwa na Mungu, naogopa Mungu. Ule fie haisi hata kuangusha wenjo malaika wote Gabriel. Unaona ile akili eh? Kama ni vya kweli ase Nani anaweza kuambia vitu ya ovyo vile? Baadui. Ase asifuatane na bale kile kunawisha miguu. Me message ishafanya nini? Na kama ni wa Mungu anaacha direct. Mais tellement kia kufunzwa ile tu kuchomoka. Chongo shakosa milomo ya voka. Mbona useme Mungu ashakuacha hadharani. Ile hadharani utafanyia machafu kwako. Hadharani. Bwana anaingia mnyumba anakuangalia sasa lipondo ya wapi hii? Sasa juu nyie mfunzwe. Bwana ni Bwana. Unashindwa mpatia chakula, unashindwa mpatia nawa, rudia kule mikoshi yako kulitoka. Mie huyu mwili huu ni hekalu ya roho. Hautagusa hekalu ya roho. Hekalu ya roho inaweza kugeukia mpaka utaregrete ile hekalu ya roho, kisha nahamia kule kwa Nyabade. Njote unakuwa mjeudi miracle, samedi solution na hakuna solution. Nakokota Jerome, namrudisha kwangu. Jerome anakuja, hata kuja mwanamke pumbafu anabomoa nyumba yake mwenyewe. Tumia hekima. Kuko opportunité nyo kipata usiachanake nayo, banana nayo. Ce qui était pour toi sera toujours pour toi. Nani kwa hapa sema amen vizuri? Hata Mungu wa mbinguni ukimutapa tu. Kwanza kama uko mproblem kisha umwabudu. Mungu anashushaka majibu haraka sana. Fo kutafuta kila siku jina ya mpya ya kuita Bwana. Ye navuma siku ni Putin. Akichomoka tu chéri Putin. Anajisikia sawa. Mtaona bwana wako yuko na faiblesse ya kichwa kabambi na huko anamwambia sasa chéri kichwa kwa kilo. Atakuua. Mwanaume haiko sura wala taye, mwanaume ni mfuko na akili. Alafu na sente ilie. Nyinyi hamujui kama Mungu akikuleta karibu na mtu, ifo ukuwe sujet ya kumdestresse. Weka mkono jisema Mungu nipe hekima. Nijue kukutapa. Mtu mmoja aseme amen. Hata mtoto anafanya erreur munyumba, usimuite pepo. Maneno inafataka watoto. Muite mwambie tonton Ange, kuya hapa. Tonton, acha wizi ya maziwa. Utapata shida tonton. Kesho yake ile ya muro nyoko unampatia. Na utaona we unalunguza mikono ya mtoto. Mtoto kuiba mchungu, mtoto kuiba maziwa, mtoto kuiba haiko pepo. Ni absence ya chakula munyumba na ni grandeur ya appétit. Kama bako wanaibaka, ujue hauyakuwa na kitu. Mtoto sa chakula iko munyumba, hata kukula mtoto akulaki. Pengine mtoto akiiba, banashukuru Mungu, anasema asante kukula kuiba mboga. Mtoto anakomala sasa, banaanza muimbia dodi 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 kula dodi. Wewe unaimbia bako. Bako chakula ngali kule biko nasonga, iko anaanza ambia mgeni, wende kwenu kabugali nikado. Mnyumba hamuna kitu. Msimaltraite watoto juu ya pauvreté. Sixième catégorie. Geukia voisin mwambie ukikuwa karibu yangu ni déstressé. Mwambie tuambie tu cinq personnes, ukikuwa karibu yangu ni déstressé. Mwambie wenye biko na mwambie tu bien, wenye balikwambia juu yangu na mimi naviyua. Sina navyo besoin. Mwambie kama unipende ubiamini. Kama unanipenda hautabiamini. Leta amen zaidi ya voisin. Au yamwambia bien, niambilie 5 personnes, jikaze uni déstressé. Praise the mighty God. Kongo yo peke ni mastress. Mabuchuruzi ya huku ni mastress. Makazi ni mastress.
Ma mariage ni ma stress. Tena tuongezeane vingine. Ndio maana saa ya louange, acha nichezee Mungu wangu. Usiniingilie maisha. Saa ya adoration, acha niadore. Kategoria ya mwisho, weka mkono juu, sema Mungu nisaidie niingie mwa hii kategoria. Rudilia, sema Mungu nisaidie niingie mwa hii kategoria. Kategoria ya mwisho ni watu ambao wako tayari kutembea na miguu, kujinyima, kujinyang'anya, lakini mali yao waiinvesti muhuduma ya mtumishi wa Mungu. Ça je répète, ni watu ambao, shusha keyboard, watu ambao wako tayari kubakia njala, kukosa pesa, lakini kazi ya Mungu isikose chote. Siseme juu ya dîme. Kutoa dîme ni recommandation. Kutoa action de grâce ni recommandation. Kutoa offrande ni recommandation. Ne pense pas que si tu amènes la dîme à l'église, tu aides le pasteur. Non. La dîme est déjà tracée. Ni kitu kenye usipoitoa, Mungu ataikamataka magonjwa, ataikamataka maproblemu wala mbihombo. Manake kupana dîme ni privilège. Kupana dîme ni opportunité. Aba watu haiko bakusema oh dîme au kitu gani. Ni bale banaitwa selon Bible les sponsors d'un père. Na ndakupa ma exemple mu Biblia. Ukisoma Luc chapitre 7 verset 1er. Jésus était Dieu. Jésus, il est Dieu. Il sera Dieu. Mais dans son entourage, il y avait trois femmes. Les sponsors de Jésus-Christ. Wanawake watatu. Kulikuwa mmoja anaitwa Jeanne, mke wa Kuza. Jeanne alikuwa caissière wa Herode mu gouvernement. Pesa za gouvernement Jeanne alikuwa anazileta mu huduma ya Yesu. Kulikuwa Marie Magdalene, kahaba. Baada ya kuokoka, mali yake yote anaileta kwa Yesu. Kulikuwa Salome, aseme na watu wengi waliomhudumia kwa mali yao. Hapana mtu mmoja au mbili. Jésus n'était pas un pauvre. Yeye mnahubiri sasa alikuwa anavala nguo moja. Na mtu tu anahubiri vile panda miaka, alikuwa ana nguo moja na nenepaka. Yesu hakuwa kabuchafu. Yesu alikuwa na lundo ya manguo. Kulikuwa moya ya kufanya nayo huduma. Yesu alikuwa anakulisha watu. Alikuwa anatembea na watu. Tajiri. Mpaka anakuambia fedha na dhahabu ni vyangu. Yesu hakupenda maisha ya chini chini. Mnafikiri être un vrai pasteur ni kukuwa pauvre, kukuwa na migulu, kutembea na via. No, Yesu juu aingie Jerusalem alihitaji punda. Punda à l'époque iko sa Range Rover. Hakukuwa magari. Dans la divinité de Dieu, la pauvreté n'a jamais existé. La divinité, c'est l'excellence. La divinité, c'est la richesse. Ba pasteur mingi banatabiri bongo à cause ya pauvreté. Ndio unaona ukienda Amerika, pasteur ni millionnaire. Pasteur kuna jet, magari za heshima, manyumba za heshima. Ukienda Nigeria, pasteur ni millionnaire. Ukienda France ni millionnaire. Mais huko pasteur akikuwa na franc, anakuwa na douter naye. Anazitoshaka. Quelle sorcellerie? C'est-à-dire être pasteur, c'est être chômeur. On m'appelle serviteur, je suis dans un service divin. Na service yangu iko plus que ba MONUSCO. C'est un service sans mandat.
Hapana après 5 ans ndaacha service, après 10 ans. Non, iko indéterminé. Un pasteur canadien ni rafiki yangu, aliniitaka siku mashaona Jehovah ni ku YouTube, une grande église. Anaambia apôtre, mnapaswa kuwa tajiri sana. Naambia pourquoi? Anaambia moi j'ai une église de 30 personnes. Et dans mon église, les 30 personnes, je touche l'argent fin du mois plus que tout le monde. Naambia comment? Anasema moi les 30 personnes, kama mtu anapokeaka 6000 $ par mois au 8000 par mois fois 30, kila mtu analeta dîme ya kuenea na action de grâce, kazi ya Mungu inaendelea. Mimi nikamwambia acha ile macalcul, kwetu ni le contraire. Wewe acha ile macalcul. Acha ile. Pasteur hawezi sumbuka na kitu kinaitwa fedha. Parce que wewe sio unaleta pesa zako kwa pasteur, pasteur anaiombea. Unatoka unaenda. Mais sasa unapana pesa zako, mwa ile ile pesa ulipana, mnakia laana ya mtoto wako wa kwanza. Mwa ile sadaka ulipana, mnakia mauti yenye ingia mjamaa. Mwa ile ile pesa yenye wewe ungipana, mnakia accident ya ujuu. Parce que msadaka zenu, Mungu anatiaka problème zenu ziingie ndani. Est-ce que mnaiwaka vile? Mwa ile ile pesa ya Naaman, ndio mlikuwaka ukoma ya Naaman, sa Gehazi aliikamata, ukoma ikamkamata. To wakati mtumishi wa Mungu anakamata pesa zako, usione pesa, huyo anakamata problème zako. Sasa hii pesa anasaidia mayatima, anasaidia wajane, anakuwa bien, anakula, anafurahi. Satu iko na furahi, Mungu iko na kuona kwenye huko. Au moment ile $100 hata haungi mpatia nayo, utaidépenser tu. Na hata hautaidépenser, utakufaka mkaburi na utaacha yote. Sasa hatuna bale batu mingi ya kusapoti huduma, tuko na batu ya kulomba pesa kwa pasteur. Njoo naangalia mwezi jana nilikuwa mrefu, hii mwezi mnafupika. Mademande inapita. Ni wachache. Siongee na aba Kristu baangaishi. Huku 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 anaendaka, huku anazunguruka, huku anajulikana, huku no. Biblia inasema unakuwako unapanda mshamba moja. Marie Magdalene, même après la mort de Jésus-Christ, son maître, son Seigneur, Marie Magdalene akaamua, au lieu niende kwa mtu mwingine, niko nashinda kukaburi ya Yesu. Manake sina tena nafasi ingine mimi naweza enda. Mwisho yangu ni Yesu. Tulifika fasi moja tulikuwa tunafanya discussion. Nilikuwa na Reverend Josephat na watu wengine zamani Bukavu. Mtu mmoja anasema prédicateur wa kwanza mudunia ni TD Jakes. C'est un Américain, noir américain. Kulikuwa mwingine petit pale anaingia Msayuni. Yeye anasema ile ma TD Jakes yenu mimi sibajui. Mimi najua kwanza ni Tikiko. Ile ma Jakes yenu huko nasema si atuye ma Jakes. Wa kwanza iko hapa. Banaanza vita mpresence yangu. Huyu anasema mimi naambia mwache ya kwanza wao wa mwisho. Mbale wote wewe ushafanya nini juu huduma yake iendelee? Ushafika mustade mkutano uko unafanyika hapa na mzungu mmoja hivi. Wende ona instrument alitia pale. Budget ya kuzunguruka yabo inakula plus ya 800,000 dollars américains. Tournée yabo kia kuhubiri tu na ile instrument maavio kuitia plus ya 800,000. Madépenses hautahesabi. Na wanakuambia ni watu ndio wanacotiser kuweka zile pesa juu ya mission évangélique. Mais hapa utafanya mkutano mustade, mais carburant yapatikana. Mkutano mustade, mais pesa fulani yapatikana. Tuko tuna neema. Kuko batu benye banapashwa zunguruka mtumishi wa Mungu. Ni wale wako tayari kumtumikia Bwana na mali yao. Exemple ya mwisho, 1 Samuel chapitre 9 verset 9. Sauli punda zinapotea. Wanaenda kutafuta punda zilizopotea. Biblia inasema 3 jours hakuna résultat. Inaomba barudie.